Leo tutazungumzia kuhusu nyama. Tulianza jana na chakula baada ya gharika. Kwa hiyo, kwa muktadha wa somo la leo, tulishadadavua ni ipi nyama tunayoizungumzia. Kwa hiyo hatuzungumzii nyama general, tunazungumzia ile nyama ambayo ni halal, ile tuliyoruhusiwa kula katika wanyama ambaye atakuwa na kwato na tena anacheua, ikiwa ni wa porini au ikiwa ni wa kufugwa, na katika ndege wale ambao miguu yao imeachana, na katika samaki wale wenye mapezi na pia wenye magamba, na wadudu kwa kadri jinsi tulivyoona wale Mungu alioruhusu. Kwa hiyo katika muktadha wa somo hili sio kila nyama. Somo hili la leo halitazungumzia kuhusu mayai wala maziwa na bidhaa zitokanazo na maziwa. Na katika somo la siku hii ya leo tutazungumzia nyama za kienyeji, sio za kisasa. Tukizungumzia kuku, atakuwa ni kuku wa kienyeji na sio wa kisasa. Na ng'ombe vile vile tutazungumzia wale wa asili. Huenda tutazungumzia nyama za kusaga, nyama zitokanazo na viungo mbalimbali vya wanyama. Tutazungumzia nyama iliyokaushwa, yote itajumlishwa humo ndani, lakini pia tutazungumzia nyama zilizosindikwa. Kuna nyama wanaita nyama nyekundu na nyama nyeupe. Hebu tuangalie kidogo. Nyama nyekundu inaonekana hivyo kwa sababu ya seli ya myoglobin ambayo ndiyo inayobeba oxygen kutoka huku kwenye mirija ya damu inaipeleka kwenye viunga, inapeleka kwenye misuli. Sasa ile iko nyingi zaidi kwenye nyama nyekundu kuliko ilivyo kwenye nyama nyeupe. Sasa utaona kwamba wanyama wakubwa kama ng'ombe utakuta wanayo nyingi zaidi kwa sababu wanahitaji oxygen nyingi wanaposimama na kutembea, na wale wanaolima na kuhitaji kazi nyingi utakuta wanahitaji seli ya myoglobin nyingi kwa ajili ya kupeleka oxygen, kuwapatia nguvu na kuwapatia uzima. Kwa hiyo wanyama wakubwa watakuwa na nyama yao itaonekana nyekundu zaidi kuliko hawa wanyama wengine wadogo. Tofauti nyingine kati ya nyama nyekundu na nyama nyeupe ni katika mafuta yake. Aina ya mafuta tunayosema saturated fat, huku kwenye nyama nyekundu iko nyingi zaidi kuliko kwenye nyama nyeupe. Kwa hiyo tofauti ya mafuta yaliyoko kwenye nyama nyekundu na kwenye nyama nyeupe, utofauti wake mkubwa sana uko kwenye mafuta hayo na kiwango chake. Lakini pia kwa sababu ya hayo mafuta, nyama nyekundu itakuwa na uzio joto mkubwa kuliko nyama nyeupe. Na hivyo hivyo pia mafuta kawaida yanachukua muda mwingi kumeng'enywa na yana uzio joto mkubwa kuliko vyakula vingine vyote. Kwa hiyo hiyo nyama ikiwa na mafuta, basi itakuwa nayo itameng'enywa kwa muda mrefu zaidi na itakuwa na uzio joto mkubwa, calories zitakuwa ni nyingi zaidi kuliko lean meat, kuliko steak, kuliko nyama ambayo haina mafuta. Kwenye upande wa lehemu, nyama nyekundu ina kiwango kikubwa cha lehemu kuliko nyama nyeupe, na mmeng'enyo wa nyama nyekundu utakuwa unachukua muda mrefu kidogo kuliko ule ambao uko kwenye nyama nyeupe. Ni tofauti na vile ambavyo watu wanasema, na ni kwa sababu nyama nyekundu tumesema ina mafuta mengi zaidi kuliko ile nyingine. Hebu tuangalie katika upikaji. Nyama nyekundu ukiipika sana, tena kwa moto mkali, inatengeneza kemikali ambazo zinaweza zikasababisha saratani. Na kwa hiyo nyama kwa ukawaida wake inatakiwa ipikwe kwa moto kidogo, uchukue muda mrefu kuutengeneza kuliko ukiweka moto mkubwa Na ukichemsha sana, hata kama unaioka lakini ukaweka moto mkubwa sana, unazalisha kitu kingine ambacho ni carcinogenic in nature, kina visababishi vya kusababisha saratani. Si tu kwamba unaharibu virutubishi vingine, lakini pia unaiharibu. Na kuna kitu fulani ambacho hata sasa hivi katika ulimwengu wa dini na ulimwengu wa sayansi kunakuwa na ukinzani, kwa sababu nyama kawaida sisi Kiafrika tumeitumia kama kitu cha heshima katika matambiko, na kawaida katika matambiko yetu tunapeleka nyama, na wengine wanasema hata Abel alipeleka nyama, Kaini alivyopeleka mboga hakukubalika. Sawa. Lakini sasa tunaona pia Yakobo yeye, Yakobo alipata alichokuwa anakitaka kwa chakula cha dengu. Kutoka kwenye chakula cha dengu alipata kuwa mrithi wa kwanza, na yule alivyokuja na nyama yake alimpikua kwa sababu dengu ilikuwa ishapatia alichokuwa anakitaka. Kwa hiyo katika hizo argument, of course wengi watazitumia kama ni utani mezani, lakini hata katika ulimwengu wa sayansi kumekuwa na mengi yamesemwa. Wengine wamesema mafuta ya wanyama yana athari katika mirija ya damu, wengine wamesema lehemu yake ni mbaya katika mwili, na bado wengine watavutia upande wao, watasema si hivyo. Na kwa hiyo tuko katika hilo. Kwa hiyo hapa ninajaribu kuliweka bayana lile ambalo utaweza kuchukua, ili iwapo unatumia nyama, iwe ni nyeupe iwe ni nyekundu, uweze kuifahamu angalau kidogo, ili huenda ukafanya maamuzi yatakayokusaidia. Kwenye upande wa virutubishi, ni virutubishi gani viko kwenye nyama? Uzio joto, nyama zote ziko na calories. Na kwa sababu ziko na calories, ina maana unaweza ukala zikakupatia nguvu. Na pia katika gramu 100 za nyama utapata kuna kiwango cha protein 20 mpaka 28, na hiyo inategemeana na aina gani ya nyama. Ikiwa ni samaki itakupa kiwango tofauti cha protini, ikiwa ni kuku itakupa kiwango tofauti cha protini, ikiwa ni nyama ya ng'ombe itakupatia kiwango tofauti cha protini. Lakini pia iko na madini ya zinc, madini mengi ya chuma, na madini ya chuma ambayo yako readily available kuwa absorbed, kufyonzwa katika mwili. Lakini pia kuna vitamin A ipo na B3 kwa wingi, iko na vitamin B6 na B12 na mafuta. B12 ndio vitamini ambayo inasababisha wale watu wanaokula vyakula vitokanavyo na mboga, kwa sababu ya umuhimu wake na kwamba haipatikani kwa urahisi kwa mimea, wanaaswa kwamba hata kama wakiamua kuwa vegetarian, lakini waweze kusupplement kwenye vitamin B12. Ni muhimu sana kwenye mfumo wote wa ufahamu na ni kitu ambacho ni muhimu sana katika mwili. Umeng'enyaji wa nyama. Nyama inavunjwa vunjwa tu mdomoni, lakini umeng'enyaji wake unaanza tumboni. Ina kichocheo kinaitwa pepsin ambacho hicho ni very acidic, na hicho kinailainisha, kinaitayarisha kwa ajili ya kumalizia umeng'enyaji wake katika utumbo. Kwa hiyo pepsin pamoja na asidi iliyoko tumboni itakapokuwa imeshaipika na ile asidi vizuri, basi milango ikiwa tayari kufunguka itakiachilia kiingie kwenye utumbo, na trypsin ambayo iko kwenye utumbo itaendelea na huo umeng'enyaji wake. Sasa nyama yenye mafuta, kwa sababu mafuta yanachukua muda mrefu kumeng'enya, katika vyakula vyote ndio yanayochukua muda mrefu zaidi, basi yenyewe nyama yenye mafuta itachukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ingetakiwa basi uyaondoe yale mafuta ubakie na nyama. Kwa hiyo kama umechukua nyama iko na mchanganyiko wa mafuta mengi, ni vizuri basi ukayatoa yale mafuta ili uweze kushughulika na nyama peke yake. Nyama haina nyuzi nyuzi zile tunazoziita fiber. Haina fiber, haina wanga.
Kwa hiyo nyama kama nyama ina uzio joto kidogo. Kwa hiyo kuna watu wengi wamekuwa wakitumia diet mbalimbali za nyama kwa ajili ya kuwasaidia watu kupunguza uzito pamoja na kuteremsha kiwango cha sukari ambacho kiko kwenye damu. Nyama ni vizuri ilainishwe kwanza, hii kabla haijapikwa. Kunakuwa na meat tenderizer. Hiyo nayo ni biashara kubwa, meat tenderizer. Kuna zile ambazo ni commercial na kuna zingine ambazo ni za asili. Papain ni enzyme ambayo iko kwenye papai, na hiyo imetumika wale mashuhuri, watu mashuhuri ambao kazi yao ni kutengeneza nyama, kuchoma, kukaanga, kuzipika, wale wanaofanya professionally wana vitu vyao tofauti tofauti wanavyotumia. Ikiwa unaweza kufanya utafiti, ni vizuri ufanye utafiti uweze kujua kwamba yeye mpika nyama wako anatumia kitu gani. Kwa uasili, wengine watakata vipande vya papai, wengine wanachukua tu ngozi ya papai, anachanganya kidogo na chumvi, anapaka kwenye nyama. Lakini kuna kitu kinaitwa bromelain ambacho kiko kwenye nanasi. Utakuta kuna wengine wanachukua ile nanasi, anaikatakata, anaiweka katikati ya nyama ambayo ameandaa kwa ajili ya kuioka ili iweze kumsaidia kuilainisha. Kuna tunda linaitwa kiwi, nalo lina enzyme inaitwa actidine, na hiyo nayo commercially inafahamika kwamba ni nzuri kwa ajili ya kulainisha nyama. Kuna wengine wanatumia sharubati ya limao, chungwa, ndimu. Kuna wengine wanatumia vinegar, wengine wanatumia yogurt, tangawizi, kitunguu swaumu, lakini kuna wengine wanatumia mimea, mboga, viungo kama giligilani na rosemary kwa ajili ya kufanya hivyo. Kumekuwa na ongezeko sana la kutumia MSG, hii aina ya meat tenderizer ambayo si tu kwamba inalainisha nyama, lakini pia inampatia mlaji hamu, craving, atake tena. Ina athari fulani kwenye sehemu ya ubongo, inaweka kumbukumbu. Kwa hiyo mtu anapokula nyama ambayo imewekwa hii MSG, aina ya meat tenderizer kwenye hicho kitu alichokiweka, utakuta atakuwa anaitamani ile nyama tena, anaitamani tena. Ni kwa sababu inampatia kiu, inampatia kiu kama ile ambayo iko kwenye madawa ya kulevya. Lakini ni kitu ambacho kina athari kidogo katika mwili na kemikali yake inakuwa si salama sana, na kuna side effects zimeripotiwa. Kwa hiyo inabidi wewe unafahamu kwamba nyama unayokula kama hauili nyumbani au kilainishi nyama chako unachotumia kinatumia kitu gani. Ukienda kwenye maeneo yale ambayo watu wanachoma nyama vizuri commercially, utakuta wako na nyundo. Wengine wanachukua ile nyundo wanaigonga gonga kabisa, yaani ni mashuhuri kwa ajili ya kulainisha nyama. Kuna wengine wanatumia uma, unamkuta amechukua nyama anaichoma choma, alafu anapoipaka kile kitu anachokipaka kiweze kuingia ndani. Kuna wengine wanatumia baking soda, akimaliza baada ya masaa 7-8, kama ameipaka ile baking soda akaweka kwenye fridge, baadaye anaiosha, anaipaka vitu vingine, anaiweka. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu kwamba hii nyama laini unayoipenda yeye ametumia nini, kwa sababu vitu vingine ni vizuri, ni vya asili, lakini vitu vingine sio salama sana. Kawaida kama nyama yenyewe ni laini kama laini, inategemea kwamba imekatwa katika sehemu gani ya mwili. Nyama ya miguu itakuwa ni nzito kidogo, iko tough, kwa hiyo labda huenda itatakiwa ipikwe kwa muda mrefu kidogo, lakini ile ambayo iko kwenye kinundu itakuwa labda ni nyama laini, kwa hiyo mwingine ataona ni heri aikaange kidogo. Kwa hiyo inategemeana na nyama imekatwa katika sehemu gani, inategemeana na umri wa hulo mnyama, lakini pia inategemeana na aina ya nyama. Samaki atakuwa na nyama ambayo iko laini zaidi kuliko nyama ya ng'ombe. Nyama mbichi ukilinganisha na nyama iliyopikwa. Je, twapaswa kula nyama mbichi? Hapana, ina bakteria na sisi tuna utumbo mrefu. Kwa hiyo kitambo ule ile nyama ambayo kuanzia kule ilivyochinjwa, kuanzia muda ule imekuwa ikiongezeka kwa kiwango cha kuwa na bakteria, na ukaila ikiwa mbichi, huenda itameng'enywa, lakini hatuna asidi nyingi kama ile ambayo iko kwa wanyama walao nyama. Kwa hiyo sisi inabidi tuipike na iwe laini. Usile nyama ukajilazimisha kuimeza. Kuna watu ambao wanatafuna nyama anaona ni ngumu, lakini anatafuna tu anatafuna tu, alafu akiona mchuzi umeisha anafanya mm. Yaani yuko radhi aisukumie tu ndani huko, tumbo litajua lenyewe. Kama meno yameshindwa tupa tu, yani kuwa radhi kuitema na itakuwa ni sawa. Utumbo wa mwanadamu ni mrefu. Utumbo wa wanyama walao nyama ni nusu ya ule wa mwanadamu, lakini asidi yake mnyama alaye nyama ni mara 10 zaidi ya asidi yetu sisi. Kwa yeye anaweza akaua wajidudu wale na anaweza akalainisha nyama mbichi, lakini sisi ni lazima tuipike, na hivyo ndio itakuwa ni sawa. Namna ya kupika nyama ni vizuri lainishwe, lakini haipaswi kuwa na moto mkubwa kama ambavyo tumeelezea madhara yake. Na pia wakati mwingine ikichomwa inadondosha yale mafuta kwa urahisi kuliko ikikaangwa kwenye mafuta mengine. Unajua habari ya mafuta ni hivi, chemistry ya mafuta yakiwa mabichi ni habari nyingine kabisa na yakiwa yamepikwa. Kwa hiyo iwapo utakuwa na mafuta mazuri, hata kama ni mafuta ya mimea mazuri, lakini ukayakaanga na ukachukua nyama tena ukaiweka mle ndani, nayo ikaja na mafuta yake, utakuwa umeharibu kabisa katika habari nzima ile nyama. Kwa hiyo ni afadhali hata ingechemshwa peke yake kuliko tena mafuta ya yule mnyama yakachanganyika na mafuta ya mimea tena yakiwa yamepikwa kwa muda mrefu. Tafadhali zingatia kitu kifuatacho. Nyama ambayo unaitoa buchani, nyama ya leo inayotoka kuchinjwa sasa hivi ni bora zaidi kuliko nyama iliyosindikwa. Kingine ninachojaribu kusema ni hivi, wako wanyama walishwao nafaka na wako wanyama walishwao majani. Wanyama walishwao majani ni bora kuliko wanyama walishwao nafaka. Nyama tuile vipi? Namna gani tunaweza tukala nyama? Huu ndio utamaduni wetu. Utamaduni wetu unakwenda hivi. Hapa niko na sahani, na hii sahani iko na wali, iko na maharage, iko na makande, iko na njugumawe, iko na mboga za majani, iko na nyama nyekundu, iko na samaki, iko na kuku. Na huyu mtu anakwenda kukaa, ataongeza na kipande cha tikiti na kipande cha au na ndizi nzima. Kawaida nyumbani tunakula tofauti, lakini tunapokuja tukivikuta vipo, mara nyingi uchu wetu wa nyama unakataa kujizuia. Kwa hiyo unajikuta unaokota kila kitu, unaokota kila kitu na unajaza sahani. Sasa hii si sahihi, kwa sababu cha kwanza, unao wali unaoanza kumeng'enywa toka tumboni, na huu ndio unaopaswa kuanza kumeng'enywa. Na sasa umeuchanganya na nyama tofauti aina tatu, lakini umeweka makande yenye maharage na umeweka maharage na umeweka njugu mawe. Sasa hivi ingetakiwa katika mpango wake wote wa kumeng'enya, wali uanze kumeng'enywa kuanzia mdomoni, ufike tumboni, ukae kidogo, ufunguliwe mlango, uende kwenye utumbo, uendelee kumeng'enywa. Lakini kwa sababu umeufungia na nyama inayoanza kumeng'enywa kuanzia tumboni, itakaa tumboni kwa muda mrefu. Matatizo mengi ya tumbo tuliyo nayo ni huku kuchanganya. Kingine, enzyme inayomeng'enya wali ni alkaline, ni kama maziwa, na enzyme inayomeng'enya nyama ni acidic. Piga mahesabu utakapochukua limao uende ukalichanganye kwenye maziwa. Huo mchanganyiko ni kwamba tayari utatengeneza mtindi wa enzyme, vichocheo. Kwa hiyo huo mtindi hautasaidia katika wali na hautasaidia huku kwingine. Kwa hiyo huenda ungekulaje?
Ungekula hivi ifuatavyo. Iwapo una mpango wa kula, basi kwa sababu umeamua kula, basi kuwa radhi kwamba ule hii nyama uliyokula na mboga za majani zilizopikwa pamoja na kachumbari, na useme nimeshiba. Kesho pia, mtu wa Mungu, ni siku. Using'ang'ane tu kumaliza kila kitu leo. Samaki atangoja kesho na nyama atangoja kesho. Ulaji huu kwa upande wa nyama ndio sahihi, na ikiwa ni lazima, nisikilize tena hivyo, ikiwa ni lazima ule milo mitatu, ikiwa ni lazima ule milo mitatu, basi hii ingeliwa jioni na ukaondoka kwenda kulala. Ikiwa si lazima, basi kula asubuhi na chakula cha mwisho kikiishia saa 9, saa 10, basi wewe uko vizuri kabisa na uko heri. Ni vizuri zaidi kula nyama nyama ambayo ni ya kienyeji kuliko kula nyama ya kisasa. Kuna shida. Manyama haya mengine yamekuzwa na mahormones, na kwa hiyo hayo yanaongezeka uwezekano mkubwa sana wa kupata magonjwa ya moyo na magonjwa ya kisukari na masaratani mengi. Kwa hiyo ni vema kutumia wanyama hao wengine ambao ni wa kienyeji kuliko kutumia hawa wa kisasa. Kuna madhara katika utumiaji wa nyama. Hilo lazima tuliweke wazi ili mtu uweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Umejua namna ya kumpika, umejua namna ya kumlainisha, umejua namna ya kumla, ni vizuri ujue na madhara yake. Nyama iliyosindikwa ina viashiria na vijidudu vingi zaidi ambavyo viletavyo magonjwa. Kwa hiyo ni vizuri tubaki natural, lakini yani za kusindika zina shida. Hatuna shida sana kwetu huku, lakini bado tunazo nyama zilizosindikwa. Nyama inaharibu mzunguko wa damu, itakuongezea mafuta na lehemu. Lakini pia nyama nyingi za kisasa zinalishwa hormones. Zile hormones ili wakue upesi, ili wanenepeane, na wewe unapozila utakuta zinakuletea madhara hayo hayo, na hormones zilizoko kwa wanyama unazikuta ziko kwa wanadamu. Yale madawa yanayochomwa, antibiotic zinazochomwa kwenye wanyama, unakuta zile nazo zinaonekana kwa wanadamu. Kwa hiyo inaonekana kwamba kunakuwa na shida, na watu wengine sio waaminifu. Anapoambiwa kwa sababu umemchoma sindano basi mwache kwa muda fulani, inakuwa hawezi kufanya hivyo. Nyama inazeesha, na imeripotiwa kwamba watu wanaokuwa wanakula nyama tena kwa uaminifu wanakuwa na maisha mafupi, tena kwa ulaji huu wa kuweka na vyakula vya wanga. Na tukiangalia kuna maeneo wameita blue zone, kutokana na utafiti uliofanywa na Dan Blutner. Yeye anasema ameangalia maeneo matano duniani ambayo watu wanaishi miaka 100 na kuendelea wakiwa katika uzima, sio kwenye wheelchair. Akaona Okinawa Japan, kuna Sardinia Italy, na kuna Nicoya iko Costa Rica, kuna Greece na Loma Linda kati ya familia za Kisabato. Ameona kwamba wale watu tabia zao zinapelekana, lifestyle yao inapelekana. Na wewe pia unaweza ukafanya maamuzi kwamba je, unataka kuishi maisha ya miaka 100 ukiwa na afya njema? Ikiwa hivyo ndivyo unavyotaka, inakuwa ni maamuzi yako. Ukila nyama, kula kwa usahihi. Ukiipika, ipike kwa usahihi. Lakini ni vema ufahamu yale yote ambayo ni vema kuyafahamu kuhusu habari za nyama, na Mungu atubariki.